Mtu akimpokea Kristo anakuwa amerejeshwa kwenye nafasi aliyokuwa ameipoteza Adamu. Na by default mtu yeyote ambaye hajampokea Kristo tayari yuko kwenye anguko lile alilokuwa nalo Adamu. Tunaelewana mpaka hapo? Amen. Naomba ni pause kidogo. Kama hii feni ni kwa ajili yangu, hapa juu kuna moto sana. Kama ni kwa ajili yangu naona inapepea sehemu sio nahitaji. Ai. Haleluya. Kwa sababu nilikuwa tunaweka introduction. Kwa hiyo kitabu cha Mathayo, na pia kama inapiga kelele izime. Kitabu cha Mathayo sura ya 9. Mathayo sura ya 9 mstari wa 36. My God. Mstari wa 36 mpaka wa 38, Biblia inasema hivi: alipoona makutano aliwahurumia kwa sababu walikuwa wanasumbuka bila msaada, kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Alipoona makutano aliwahurumia kwa sababu walikuwa wanasumbuka bila msaada, kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Ndipo akawaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi. Nasoma tafsiri ya neno. So, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Ngoja ni pause. Sema watendakazi. Sema tena watendakazi. Hilo neno tutaliongelea. Sema mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Kwa hiyo muombeni Bwana wa mavuno. Sema Bwana wa mavuno. Sema tena Bwana wa mavuno. Okay. Mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Kwa hiyo muombeni Bwana wa mavuno ili apeleke watendakazi katika shamba lake la mavuno. Muombeni Bwana wa mavuno ili apeleke watendakazi katika shamba lake la mavuno. Ni rahisi sana tunapokuwa tunaendelea katika mwendo huu wa Kristo, ni rahisi sana baadhi ya vitu tukasahau au baadhi ya majukumu tukasahau kwa sababu tu labda everything is good, kila kitu kiko vizuri, au vitu haviko vizuri, au vitu haviko vizuri. Kwa hiyo una focus na vile vitu ambavyo haviko vizuri. Ni rahisi sana tukasahau hapo jukumu sahihi, jukumu la awali. Hili ni jukumu la awali ambalo ndio lilikuwa limeamrishwa, it's a command. Na kwa hiyo mtu anapokuwa na mambo mazuri, kuna ile hali ya kujisahau. Kwa hiyo leo tuko kukumbushana agizo ambalo Kristo alitupatia kwamba Yesu hakutuokoa sisi ili tuwe wenyewe tu. Alituokoa tuokoe. Alitupa uzima tutoe uzima. Umeona? Yaani alitoa uzima tutoe uzima. Ndio maana kuna sehemu alisema ponyeni wagonjwa. Ponyeni wagonjwa. Yaani Mungu hawezi kutuambia jambo ambalo hatuliwezi. Hakuna kitu kama hicho. Mungu hawezi kutuambia sisi jambo ambalo hatuliwezi kabisa. Haipo kinamna hiyo. Kwa hiyo sasa hapo Yesu alikuwa na wanafunzi wake, akaangalia makutano. Anasema alipoona makutano aliwahurumia. Na tukumbuke kwamba kwenye zile sura 4 zinazo complement maono ya Word Alive, kuna sehemu inasema kwanza kuinuliwa kusanyiko linalojua kumwamini Mungu. Kusanyiko ambalo linaweza kumwamini Mungu ni kusanyiko la watu waliookoka, kwa sababu mtu ambaye hajaokoka hawezi kumwamini Mungu. Unamwaminije? Yaani unamwaminije Mungu? Ni lazima aokoke, amempokea Kristo. Kwa sababu ataamini, aaminie na kubatizwa, alafu wanaojua kumwamini. Kwa hiyo eventually mtu atakayejua kumwamini Mungu atakuwa tayari ameingia kwenye familia. Umeona? Kwa hiyo kusanyiko la watu wanaojua kumwamini Mungu, lakini pia kusanyiko, sura nyingine inasema kusanyiko la watu wenye huruma na roho zinazoangamia au kupotea. Hilo kusanyiko lenye huruma na roho zinazopotea. Amen. Kusanyiko hilo ndo akina sisi. Lakini hii sio tu kwa sisi tunaosikia hapa, kwa mtu yeyote ambaye amezaliwa mara ya pili. Hilo ni agizo ambalo tunatakiwa tulikumbuka. Yesu alipotazama yale makutano aliwahurumia kwa sababu walikuwa wanasumbuka bila msaada. Mtu wa Mungu, kuna watu wanasumbuka bila msaada. Kule ulipo, pale kazini kwako, pale kwenye biashara yako, unatakiwa ukiangalia hivi, wale hawana msaada kama hawana Yesu. Inatakiwa tubebe, tuwe tuna macho, yani tubebe hii ya Yesu kwenye mioyo yetu. Yani tuangalie watu, ukimwona kama hana Yesu, huruma kwanza, kwa sababu hana uzima huyo. Huyo anaelekea kuangamia. Nasema alipoona makutano aliwahurumia kwa sababu walikuwa wanasumbuka bila msaada, kama kondoo wasio na mchungaji. Na sisi wote tunajua kwamba Yesu ndiye mchungaji wetu, si ndio? Nasema mimi ndiyo mchungaji mwema. Mtu haji kwa Baba yangu isipokuwa kwa njia ya mimi. Yesu alisema hivyo. Kwa hiyo Yesu alipoangalia, alipoona hawana mchungaji, ndipo akawaambia, kwa nini aseme mavuno ni mengi kwa kuangalia watu? Kwa nini aseme mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache? Ameangalia watu, hajaangalia mashamba. Alikuwa anawakumbusha kwamba this is your responsibility. Petro alipokuwa anafuatwa na Yesu akamwambia, njoo nikufanye uwe mvuvi wa watu. Sema this is your responsibility, kwamba mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Lakini je, mimi nauliza sasa hivi, is it true kwamba watendakazi ni wachache? Inamaanisha watendakazi wanaweza wakawepo, lakini kwenye shamba hawaendi. Inamaanisha kazi inayotakiwa kufanyika kuna mwingine haifanyi. Watendakazi walioko kwenye field, ukisoma kwenye translation ya Amplified mstari wa 38 inasema, so pray to the Lord of the harvest to force out and thrust laborers. Tumuombe Bwana wa mavuno, yani awasukumie huko, awalazimishe, yani mpaka itumike push.
Na Mungu anaweza. Isha kutokeaga kwa Jona, alikuwa anakataa. Usitamani Mungu akatumia force. Lakini kwa hii context walikuwepo watendakazi, lakini wako full of themselves. Sio kwamba hawakuwa kwenye field, sio kwamba hawakuwepo, walikuwepo, lakini hawakuwa kwenye field. Ndio maana ukiona hii tafsiri inasema force out and thrust laborers into his harvest. Yale mavuno ni yake, lakini anamtegemea. Sawa sawa na wewe umemwajiri mtu kukufanyia kazi fulani, alafu kila siku ukifika, au umewajiri watu, ukifika eneo la ile kazi unakuta anayefanya labda ni mmoja au wawili. Hebu tuanzie hapo, kwa sababu mambo mengine labda tuyafanye katika uelewa wa kawaida kabisa. Umeajiri watu katika kazi fulani, au umeajiriwa, mko wafanyakazi kadhaa ofisini, alafu kazi ambazo kila mmoja anatakiwa kufanya wengine hawafanyi. Kwanza kutakuwa na matokeo yafuatayo. Cha kwanza, kutakuwa kuna watu ambao wanafanya majukumu zaidi wanavyotakiwa kufanya, kwa sababu tu labda kuna hitilafu, labda taarifa hazijafika sehemu sahihi, labda kwa bosi. Kwa sababu kuna wengine wanaweza kawa wanafanya kazi za wengine, wanafanya kazi za wengine bila kujua maybe, au wanajua ila hawataki ile kampuni au hilo shirika lipate lawama. Lakini kama kila mtu akifanya kazi yake kama alivyoambiwa, kitakachotokea ni kwamba kutaonekana pengo kwenye nafasi ya muhusika, kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo kazi. And then kuna watakaopeleka maoni au watakaopeleka malalamiko kwamba mzee au mheshimiwa, kuna so and so hafanyi kazi yake, ndio maana kuna hili na hili halijafanyika. Kitakachotokea hapo, ajira ya mtu fulani inaweza ikawa katika changamoto. Watu wa Mungu, Mungu ametupa sisi jukumu ambalo kila mmoja wetu anatakiwa kulifanya. Na mara nyingi sana tumejificha kwenye kasehemu kadogo sana, mambo ya umimi. Kwa sababu mimi nikija kanisani ninafurahia kuimba, doctors wanaimba vizuri, napata kuabudu, sina tabu na mtu, niko na familia yangu, alafu ninakuwa comfortable kwenye mazingira hayo. Soma Yohana sura ya 5, Yohana sura ya 5 mstari wa 44. Yohana sura ya 5 mstari wa 44, saa zingine nitakuwa sikusubiri. Anasema, ninyi mwawezaje kuamini ikiwa mnapeana utukufu ninyi kwa ninyi, lakini hamna bidii kupata utukufu utokao kwa Mungu? Mna bidii anasema mnawezaje kuamini ikiwa mnapeana utukufu ninyi kwa ninyi, lakini hamna bidii kupata utukufu utokao kwa Mungu? Kuna utukufu utokao kwa Mungu, ila tumefocus kwenye utukufu wa sisi kwa sisi. Kivipi? You think nikifanya hivi labda watanionaje?
Unajua? Yaani unataka ile status. Watanionaje kama mimi ni je, nikimwambia akinikatalia? Au watanionaje kama nikienda kuanza kuhubiri hadharani? Yaani watanionaje? So wataona kama nimechanganyikiwa. Umeona? Meanwhile, hicho ndio kinakupa utukufu kutoka kwa Mungu. Yaani wewe ndio unapewa utukufu. Biblia inasema hivi, katika siku hiyo ya mwisho wale wengi ambao waliowaleta watu wengi kwa Mungu, Biblia inasema watang'aa kama jua. Hebu fikiria kwamba kule kumbe kutakuwa na namna ya utukufu kwenye description. Sitaki kusema kwamba kuna sehemu zitakuwa zinawaka kama kibatari, lakini kama kuna watu wanang'aa kama jua, sijui tunaliangaliaje hilo swala kwamba Mungu kumbe ana namna, ana treasure mtu anayemleta mwenzie. Tunaitwa sisi, tumepewa huduma ya upatanishi, yaani tunawapatanisha watu na Mungu. Ndio maana sisi tukaitwa makuhani, kwamba we will have to seek, tutabidi kutafuta nini kinachomfurahisha sana Mungu na kukifanya, sio kile kinachotufurahisha sana sisi. Na najua wengi wetu, hadi mimi nilikuwa mmoja wao, tunafikiria je, akinikatalia inakuwaje? Yaani kwamba akiona mimi nimemkosea heshima. Kuna kipindi niliajiriwa na kampuni fulani, sitaitaja, tukawa tunauza product mpya kabisa. Hiyo product yenyewe kwanza jina lake lenyewe tu linakinzana na product yenyewe. Yaani jina la product, ile bidhaa na ile bidhaa yenyewe, jina la bidhaa na bidhaa linatofautiana. Kwa ukianza kumtajia mtu jina nina hii bidhaa, anakutajia kitu kingine, yani anajua hivyo kwa sababu hilo jina lake lilivyo. Kitu kilichokuwa kinanitia mimi changamoto ni kwamba kwa sababu nimeajiriwa, ni lazima nipeleke mauzo kwa katika timu ya sales. Na katika ile timu ya sales kwenye hiyo kampuni, kwa sababu ya ugumu wa ile bidhaa, tulikuwa wawili tu ambao tunauza sana. Ilifika kipindi hapa mjini, hapa Dar es Salaam, sababu tulikuwa tunazunguka hadi mikoani. Hapa Dar es Salaam tulikuwa tukienda ukiuza hata katoni 2 za hiyo bidhaa kwa siku, watu wanakupigia makofi. Yaani jinsi ilivyokuwa ngumu kuuza hiyo bidhaa. Lakini kwa sababu ya mshahara na bonus, nilikuwa nafanya kwa jitihada mpaka jina likafika kwa wakuu. Na kitu kimoja kilichokuwa kitu kimoja kilichofanya ile biashara iwe ngumu zaidi, walipoona sasa vile, sasa unajua mfanyakazi ambaye ndo nani, kwa hiyo wakawa wananipatia sasa routes nyingi. Kwa hiyo sasa wakaingia hadi kwenye utaratibu wangu. Jumamosi nikaekwa, Jumapili nikaekwa, nikaacha kwenda kanisani kama miezi miwili hivi. Yaani kwa sababu niko kazini tu, umeenda wapi, umeenda mkoa huu, umeenda mkoa huu. Lakini juhudi yangu ilikuwa ni kwenye ile pay, na I could compromise. Nilikuwa naweza kucompromise. Ni mpaka siku moja niko mkoani usiku, kwa sababu kwanza nachoka sana. Kwa inani drain sana. Usiku nilivyokuwa nimechoka sana, nikashtuka.
Yaani nimeshtuka, hata sielewi nini kilishtua, labda malaika walinishtua lakini sikuwaona. Nimeshtuka, nafumbua macho hivi. Swali nililojiuliza, hivi kweli, yani mimi pamoja na kufanya kazi kote huko, hata kanisani siwezi kwenda. Alafu mazingira ile biashara pia yalikuwa yanakusaulisha hata kumwambia mtu habari za Yesu. Na kipindi hicho pia sikuwa na substance ndani yangu. Mimi nikajipimia tu, nikasema hii miezi miwili ni kama miaka 15. Yaani niko hoi. Nikasema tu nimeshindwa hata kuweka standard yangu, kwa sababu nilipokuwa naajiriwa kila kitu kilikuwa wazi kwamba kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa na muda kila kitu. Nilikuwa naenda kwa uaminifu wote, na saa zingine hata overtime nilikuwa naweza nikafanya huko katikati, lakini nilikuwa siwezi kumpa chance Mungu. Na wale waliona, kwa sababu mimi jinsi ninavyokubaliana, yani jinsi ninavyoenda naenda nayo hivyo. Kwa hiyo wao wanaendelea kuni na masifa na mabonus haya tuliyoyasoma hapa, kwamba Biblia inasema ninyi mwawezaje kuamini ikiwa mnapeana utukufu ninyi kwa ninyi? Ile hali ya kwamba everything is cool with me, tukutane kwenye matumizi. Sikuweka bidii tu katika kupata utukufu utokao kwa Mungu basi. Na ndio katikati yetu Mungu sio kwamba hatutaki sisi tufanye kazi, ni kuweka bidii katika utukufu utokao kwake. Na the only part ambayo tunaweza tukapata utukufu kutoka kwa Mungu ni kuwaleta wengine kwa Kristo. That's it. Ni kuwaleta wengine kwa Kristo. Sasa kwa haraka haraka labda niyazungumzie mambo mawili ambayo kwanza tunakumbushana, lakini hata tunapoenda huko tunatakiwa tuyajue mambo mawili ya msingi sana kwa sasa, kwa leo, mambo mawili ambayo tunatakiwa tuyafanye ili tuweze kuwa effective au tuweze kuwa wafanisi kwenye hiyo kazi ya kuwaleta watu kwa Kristo. Kwa sababu kuna mtu mwingine pia hofu nyingi inayokukumba ni kwa sababu kuna jambo haulijui juu ya kuwaleta watu kwa Kristo. Kuna jambo labda linakuwa lina utata na ile hofu kubwa, eh? Jambo la kwanza, kwa watu kama sisi tunaosikia neno kila siku, neno lipo ndani, ila kuna jambo la msingi. Jambo hilo ni maombi. Ni lazima tuwe na maombi, lazima. Unajua nafsi ya mtu au roho ya mtu, yaani ile ni roho. Afu kumbuka kuna roho nyingine inayomsababisha yule mtu akae kwenye. Biblia imemtaja shetani, ilimtaja shetani kama mungu wa dunia hii. Yaani yule kama hana Yesu Kristo, kuna mungu wa dunia hii anayemcontrol. Na huyo mungu wa dunia hii asingependa kumwachilia kirahisi. Amemjaza addiction, amemjaza mambo mengi yadanganyayo. Kuna mtu mmoja nilikuwa natakiwa kuonana naye sehemu, na kwa sababu nilikuwa nimeshajua mimi nikikutana naye nitamfanya aokoke, nitamhubiria habari za Yesu. Kila nikitaka kukutana naye, kuna siku aliumwa, kuna siku alipata ajali, yani kuna vitu vingi vinatokea. Nilipogundua siri hii, Kabla sijakutana na mtu, kabla kesho yake haijafika, lazima uwe na maombi, lazima uwe intentional kwenye hiki kitu. Watu wa Mungu, kumhubiria mtu habari za Yesu ni lazima ufanye kimakusudi, ni kitu unachotaka. Wote sisi kwa nguvu zetu hatuwezi, kwa sababu injili ni uwezo wa Mungu, ndio, lakini kuna namna ya kurelease nguvu ya Mungu hiyo. TANESCO inapitisha umeme, naona hata kama hapo pembeni kuna umeme mkubwa sana, lakini lazima utengeneze capacity ya kubeba umeme kulingana na matumizi ulionayo. Kila mmoja wetu ana nguvu kubwa sana ya Mungu ndani yake, lakini lazima tujifunze kutengeneza kuna kitu kinaitwa kapasta. Hiyo kapasta ndio inawekwa kwenye majengo, kwenye nyumba, kwa ajili ya kuweza kupokea kiwango kikubwa cha umeme na kurelease kiwango kinachotakiwa. Kwa mfano ule umeme mkubwa unaoenda kule, unaosafiri ule ambao wengi tunauona pale, huwezi kwenda kuunganisha waya uvute uweke kwenye kiredio chako. Wewe na waya na kiredio, kutakuwa na historia nyingine. Kunahitajika utaalamu, wanakuja wahusika tena wanakuambia sio umeme huu, tunakutolea umeme kwenye nguzo. Na kuna huo umeme unatofautiana, kuna 3 phase, kuna 2 phase, na tegemea na matumizi husika. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ili tuweze kurelease, ili uweze kusikika bila kuwa ignored, lazima uwe mtu wa maombi. Petro ambaye alikuwa muoga kuliko waoga mpaka akatukana, akamkana Yesu, tunamuona baada ya kutoka kwenye prayer na wakiwa wamejazwa na Roho Mtakatifu. Na hapa nazungumza na watu ambao sisi tumejazwa na Roho Mtakatifu. Baada ya kutoka kwenye prayer, anahubiri kwa mara ya kwanza, muoga yule, watu 3,000 wanaokoka. Na ingelikuwepo kipindi hicho, Petro angeambiwa katika kipindi hichi, angelitamani kuwepo, kwa sababu it seems like katika kipindi hichi tuna mambo mengi yanayotuwezesha kuifanya hiyo injili ifike. Imagine mtu bila microphone alihubiria watu 3,000 wakaokoka. Imagine katika kipindi hicho hamna usafiri hata wa daladala. Na haikuishia hapo, alitoka pale watu 3,000. Siku nyingine katika chapter inayofuatia watu 5,000 wakaokoka. Ina maana kipindi hicho ndo kulikuwa kuna wenye dhambi wengi kuliko kipindi hiki. Population yenyewe sasa hivi ni kubwa sana. Tuna maswali ambayo tunatakiwa tujiulize. Na huyu ni mvuvi mbobezi, alikuwa na makampuni yake ya uvuvi. Nasema unajua mimi niko busy sana na mambo ya biashara. Huyu ni mvuvi mbobezi na makampuni yake, Petro. Kwa sababu prayer ilifanya ichukue attention ya watu. Tutasoma hapa hivi karibuni kuhusiana na compelling power, nguvu, sijui nimteje, nguvu ambayo inaweza ikashawishi na kulazimisha kiroho. Ushakukuta mtu fulani ambaye usingetamani hata kumsikiliza, lakini unamsikiliza tu. Kuna hiyo nguvu. Kwa hiyo hii nguvu inapatikana kwenye maombi. Watu wa Mungu, kumshuhudia mtu kama huwezi kuomba itakufanya usiwe effective. Utaweza, lakini unakuwa sio effective. Kwa sababu angalia tu kwenye maisha ya Yesu akiwa hapa duniani, mwana wa Mungu, ilibidi aombe, alafu akitokea na majibu ya watu. Kuna watu wana maswali ambayo ni magumu ya maisha yao, na hata mwanasaikolojia anaweza asiajibu, hata daktari anaweza asijibu.
Lakini sisi tunayo majibu. Unafanya nini ku download majibu ya watu unaokutana nao kila siku? Kwa sababu usiniambie kwamba unakutana na watu bahati mbaya. Kila unayekutana naye unakutana naye kwa kusudi. Ni nini haswa? Sababu mpaka Mungu ameruhusu umekutana na huyo mtu, inamaanisha kuna kitu Mungu anataka kuzungumza na huyo mtu kupitia wewe. Kwa hiyo katika hao watendakazi tuliosoma, nakumbuka niliwaambia tushike yale maneno. Hao watendakazi lazima kuwe na, kwenye Biblia ya Kiingereza inasema laborers. Yaani mtu anayelabor in prayer. Lazima uwe mtu wa kulabor in prayer. Yaani unatesekea. Kama jambo unalolifanya haliwezi kuchukua kitu kutoka kwako, hilo jambo bado hujalifanya. Kama kitu unachokifanya hakichukui hata nguvu yako. Kwa sababu kwa mfano makazini tu tunafanya kile tunachofanya kwa sababu kinachukua aidha elimu tulionayo, yani mambo ya kitaalamu tulionayo, na nguvu yako na muda wako. Kama utendakazi katika shamba la Bwana hauwezi kuchukua muda wetu, hauwezi kuchukua nguvu yako ya kuomba, then tunafanyaje hiyo kazi watu wa Mungu? Ukisoma kitabu cha Wakolosai 4:12, naweza nisikusubirie ukafungua, lakini wewe kinakili. Nasema Epafra ambaye ni mmoja wenu na mtumishi wa Yesu Kristo au wa Kristo Yesu anawasalimu. Yeye siku zote anawaombea kwa bidii msimame imara katika mapenzi yote ya Mungu. Oh, huyu Epafra alikuwa anaomba kwa bidii. Anasema kwenye Biblia ya Kiingereza inasema yeye alikuwa ana labor in prayer. He was laboring. Anatumia muda kuomba. Lazima kuwe na watu tunaomba. Ni lazima tuwe na watu tunaomba ili ongezeko la kanisa liongezeke. Kwa sababu Mungu yuko na maono kwa ajili ya kanisa lake, especially kanisa la siku za mwisho ambalo ndo hili. Yuko ana jinsi anavyoliona. Sasa lazima tuingie katika vile Mungu anavyoona hilo kanisa. Anasema kwanza sio kanisa nyonge, sio dhaifu, na sio chache, sio dogo. Unaweza kuanzia kwenye udogo, lakini maono ya Mungu sio kanisa dogo, sio watu wachache. Nitakiwa tupate challenge kwa Petro. Kama Petro katika enzi zile aliweza kuleta watu 3,000 once, si zaidi wewe. Kwa hiyo lazima kuwe na mtu anachochea, na mtu huyo anaweza kawa wewe au mimi. Unachochea kwanza moto kwenye madhabahu ya maombi, eh? Ilifika wakati Petro haikuwa tena 5,000. Anasema mji mzima ulikusanyika sehemu aliyokuwepo. Nini kilikuwa kinafanya hiki kitu kifanyike hivi? So obvious kwamba kuna roho asababishaye kurelease nguvu, lakini huyo Roho Mtakatifu uliye naye unaweza ukafanya nini aweze kukutumia uwe chombo ambacho kinampa Mungu utukufu, na Mungu akakuangalia wewe akasema huyu mtendakazi mwema sana. Ukiweza kuomba unakuwa una uwezo wa kurelease nguvu ya ushawishi. Najua Mafarisayo walikuwa wasingetamani hata kumsikiliza Yesu, Lakini kuna kipindi yani wanakaa mpaka wenyewe wanajisahau, wanadhani walikuwa wanagusana, oya umenogewa sana. Lakini ulikuwa huwezi kupinga akiwa anaongea. Kulikuwa kuna nguvu ina capture. Kwa hiyo kuna mtu mmoja, sio enzi za Yesu actually, ni mwaka 1940 kuja huku mbele mbele, alikuwa anahubiri. No, actually alikuwa ameokoka, yuko kwenye kanisa fulani hivi, siwezi kulitaja. Yule mtu alikuwa anaomba sana, to the point alikuwa kaenda kwenye mission India. Alipomaliza ile mission yake India, akarudi Marekani. Aliporudi Marekani, kukawa kuna mchungaji anaandaa services, na kwenye hizo ibada watu wengi, watu walikuwa hawaendi. Ushaona? Kwa hiyo akamwalika yule mchungaji, kwa sababu alikuwa kaanza seminar. Yule mchungaji alipoanza seminar siku ya kwanza, ya pili, afu akamuita yule mchungaji mwingine aende, yule muombaji. Yule mchungaji alipofika pale sehemu ambayo walikuwa labda wakusanyika watu watatu, kufika presence yake bila matangazo ya miaka hii, sio, unanielewa? Bila matangazo kama hayo yanaweza ukasponsor yakatembea kwenye social media, na bado wakaja watu wawili. Yule bila tangazo alipofika pale jioni ya ile siku kwenye hiyo seminar, palijaa mpaka pakawa hamna sehemu ya kukaa. Yule mchungaji mwingine akamuuliza, kwani uliwatangazia kupitia chombo gani? Akasema, hivi kwani kuna vyombo vya kutangazia? Akauliza na yeye. Kuna nguvu inaitwa anakazo, inawafanya watu popote walipo, hebu ngoja nipite pale, ina attract. Kuna siku tuliomba hapa kanisani, tukaomba kuhusiana na kwamba Mungu atufanye kuwa vyombo ambavyo vinaweza kuwaambia watu habari za Yesu. Siku hiyo tumetoka hapa, niliwashuhudia, nikapigiwa simu, kuna mtu anakutafuta. Yaani tumetoka kwenye hayo maombi ya siku zile 21. Yaani nimetoka siku hiyo, sio kwamba yameisha, siku hiyo nikapigiwa simu, kuna mtu anakutafuta. Kuongea naye akasema tuonane kesho. Kesho yake kaja yeye. Immediately. Actually alikuja yeye na mke wake. Tukapata chance ya kumtangaza Yesu. Ni kwamba ni kama walikuwa wanasubiria. Nasema tulipanga mwaka huu lazima tumjue sana Mungu. Kwa mimi nilikuwa natia tiki kwamba oh, mumjue sana Mungu eh. Nikawaelezea habari za Yesu, wakaokoka pale pale. Haikuishia hapo. Mwingine akanitafuta siku mbili zilizofuatia akaokoka. Mwingine akaja yeye na mtoto wake wakaokoka. Yaani utafikiri story za katika siku 21 mpaka sasa hivi roughly, kuna wengine wa mkoani, kuna wengine wa hapa hapa, lakini roughly watu kama 10. Ni kuamua tu. Ni kuamua tu, watu wa Mungu. Ni sisi kuamua tu. Unapopush katika ulimwengu wa roho. Nilitoa mfano siku ile, sema sehemu ya kuzalishia leba kule, kwa kadiri watu wanavyozidi kuingia kule, ndio hospitali zinachukua rekodi ya maongezeko ya watu. Katika ulimwengu wa roho kuko hivyo hivyo. Maombi ni chumba cha leba. We push, tukifika kule ni chumba cha kuzalishia. Kadiri tunavyoingia kupush, Ndivyo tunavyozaa. Biblia inasema as soon as Zion travaileth, pale tu Sayuni alipoona uchungu, alipopush, akazaa watoto wake. Kuna swali pale juu alisema, je, taifa linaweza likazaliwa siku moja? Je, nchi inaweza ikazaliwa siku moja? As soon as Zion travaileth, pale tu Sayuni alipoona uchungu. Kama hakuna watu kwenye sehemu ya maombi, hakuna watu wanaweza kuongezeka kwenye kanisa. Kama hatutaomba, hatutaongezeka. Kama hutaomba, hautakuwa chombo kitakachompa Mungu utukufu. Kwa sababu gani? Hautakuwa effective kumwambia mwingine habari za Yesu. Na enough of that, kwa nini uwaze kwamba watu watakukataa? Baada ya kufanya ile kazi kwenye ile kampuni, kuna siku tena nilijiunga na kampuni nyingine, nikawa nafanya nayo biashara, na huko napo sales. Imagine confidence na kuwa nayo kumwelezea mtu product ni nzuri, lakini confidence kwa sababu ya pesa, lakini product ya uhakika ambayo wewe imekubadilisha inakuwaje ngumu kumwelezea mtu mwingine? Nimegundua jambo la kwanza, we have to pray. We must pray. Ni lazima tuombe, watu wa Mungu. Kule nyuma tunatakiwa tuhangaike na joto. AC tutamaliza mpaka mwezi wa 7 tutakuwa tushamaliza. Lakini tujae humu ndani. Tupishanie humu hapa hapa, hapana sana. Tupishane humu katikati mpaka tuanze kuweka overflow. Watu wa Mungu, kama sio mimi, jiulize ni nani? Wewe ujiulize hilo swali kama na wewe. Kama sema kama sio mimi ni nani? Yes, kama sio wewe wa kwenda kumwambia mtu mwingine habari za Yesu, nani atamwambia? Watu kama wa kadhaa, siku nilimtafuta mtu nikaongea naye, akaja kuniambia, actually alikuja kutuambia na mke wangu miaka kama 4 ilikuwa imepita baadaye, akasema kuna siku Majeshi alinipigia simu akaniambia hivi, yani anasema nilishtuka kwa sababu nilikuwa nimeweka vidonge hapa mkononi, yani overdose. Ushaelewa? Alikuwa ameweka hivyo vidonge hapo na ameweka na hicho kinywaji atakachokunywa ili kukatisha maisha yake huyo mtu. Kwa mimi nilipompigia simu akasema, ngoja nipokee. Alipopokea maneno niliyomwambia ni kama akashtuka kwamba hivi nataka kufanya kitu gani? Mimi sikujua kwamba anataka kumaliza maisha yake hapo. Sikujua. Mimi nilitii nilichoambiwa na Mungu. Akamwaga vile vidonge kwenye toilet, akaflash. Mpaka leo anadunda, tena ni mtumishi. Same applies, imetokea mara kadhaa. Mara kadhaa. Mwingine ni last month. Alisema tu kuna swali aliniuliza kwenye text. Aliponiuliza ile swali, wala hilo swali aliko tricky kwamba sio naweza hivi namna gani ya kuondoa maisha. Haikuwa hivyo. Aliuliza swali la kawaida tu. Lakini kwa sababu antena ziko vizuri na nilikuwa na utayari wa kumjibu, nikamwambia naomba nikupigie simu ukiwa sehemu nzuri. Nikamwambia au ukiwa sehemu nzuri nipigie. Akasema, alikuwa anatoka ofisini actually. Akasema anipigie simu. Ile kunipigia simu, kwa sababu hicho kitu alikuwa anataka akifanye akiwa amefika nyumbani kwake. Ile kunipigia simu tu, Mungu Akamuokoa. Yeye yule hakuniacha hata siku nyingi hivi. Akaniambia leo, yani kesho mngekuwa mna taarifa ya kuhuzunisha sana. Nikamwambia kwa nini? Akasema umejibu maswali magumu niliyokuwa nayo ambayo nilikuwa nimeamua kwa sababu sina majibu nimalize maisha yangu. Sasa hawa ni watu wachache. Do you know kwamba mtu ambaye hana Yesu ni hatari kuliko aliyekuwa na vidonge vya kutaka kujiua? Yeye ikitokea pakala ameangamia, au ikitokea amekatisha maisha yake au amekatishiwa maisha yake, au ikatokea amefariki. Mungu mwenyewe yuko wazi, anasema hafurahishwi na kifo cha mwenye dhambi. Ina maana kwenye hesabu ya watu watakao kwenda mbinguni amepungua. Lakini huenda wewe ulikuwa una chance ya kuongea naye. Sikuwekei huzuni uje hukumu na kufungua macho, au tunajifungua macho ili tuone kazi iliyoko mbele yetu. Ndio utaelewa Yesu alisema mavuno ni mengi. Haya mavuno yanavunwa yanakuwa kwa Mungu. Watu wa Mungu, ni lazima tuombe, lazima tupush. Pray until something happens. Na ikitokea unaweza kuvuna nafsi, uachane kabisa na habari kwamba sasa unajua nilikuwa nashuhudia watu wanaokoka 5, 10. Yani kila siku unafanya. Kwa nini? Nilikuwa naelekea kumalizia Luka 14. Luka 14 mstari wa 15 mpaka 24. Masiku rabate sia teke. Nilisoma kitu kimoja, cha pili nitakuja nitakisoma pia, nitakisema. Luka 14 mstari wa 15 mpaka 24. Biblia inasema hivi: mmoja wa wale waliokuwa pamoja naye mezani aliposikia, nasoma kwenye ile ile tafsiri ya neno, aliposikia hivi akamwambia Yesu, amebarikiwa mtu yule atakayekula katika karamu ya ufalme wa Mungu. Yesu akamjibu. Kwa hiyo huyu, hebu pause kwanza. Huyu mtu alikuwa anamwambia Yesu kwamba kwa haya mambo walikuwa wako sehemu wanakula, walipoelezewa baadhi ya mambo pale, yule jamaa akawa excited akasema, basi amebarikiwa sana mtu ambaye atakula kwenye karamu au kwenye sherehe ambayo itakuwa imeandaliwa siku hiyo, kwa sababu inaonekana siku hiyo kutakuwa na sherehe. Yesu akaamua kumpa mfano wa mambo katika sherehe hiyo, yaani mfano wa vitu vikiwa vimeandaliwa na hiyo sherehe, akampa mfano huo. Kwa hiyo ngoja nirudie afu niendelee kusoma moja kwa moja ili nielezee. Sema, mmoja wa wale waliokuwa pamoja naye mezani aliposikia hivi akamwambia Yesu, amebarikiwa mtu yule atakayekula katika karamu ya ufalme wa Mungu. Yesu akamjibu, mtu mmoja, anampa huo mfano. Mtu mmoja alikuwa anaandaa karamu kubwa. Najua karamu wote tunaelewa bana, ni sherehe, yani sherehe nzuri, si ndio? Mtu mmoja alikuwa anaandaa karamu kubwa, akaalika watu wengi. Sema wengi. Sema wengi. Okay, mstari wa 17 anasema, wakati wa karamu ulipofika, akamtuma mtumishi wake akamwambie wale walioalikwa, karibuni kila mtu, karibuni kila kitu kitayari sasa. Kwa hiyo sherehe ilikuwa imeshaandaliwa, anatumwa Mtumishi, nenda kawaambie sasa wale walioalikwa, na walioalikwa walikuwa wengi. Nawe nenda ukawaalike. Yule jamaa, tukiendelea hapo, akasema karibuni, kila kitu ki tayari sasa. Mstari wa 18. Lakini wote kila mmoja wakaanza kutoa udhuru. Sasa kipozi kwanza. Kwenye haya maelezo utakuta kuna pande mbili. Unakuta kuna pande ya watu ambao wana excuses na ni wanatakiwa kuwepo eneo fulani, kwa sababu kila kitu kiko tayari, yani hao watendakazi. Na kuna wale ambao watendakazi wanawaendea nao wana excuses. Lakini tushatoa antidote, tushatoa tiba ya wale ambao wana excuses kwa wale ambao tunawafikia. Sasa hivi nataka tuone watu walio na udhuru mwingi ambao ni watendakazi. Wana udhuru mwingi, mambo mengi mengi. Utasikia. Sema mstari wa 18 anasema, lakini wote kila mmoja wakaanza kutoa udhuru. Wa kwanza akasema, nimenunua shamba, lazima niende kuliona, tafadhali niwie radhi. Naona maneno mazuri. Umeona? Mstari wa 19. Mwingine akasema, ndipo tu nimenunua jozi 5 za ng'ombe wa kulimia, nami ninakwenda kuwajaribu, tafadhali niwie radhi. Mstari wa 20. Na mwingine akasema, nimeoa mke, kwa hiyo siwezi kuja. Mstari wa 21. Yule mtumishi akarudi akampa bwana wake taarifa. Ndipo yule mwenye nyumba akakasirika. Yaani Yesu alikuwa akisemi mifano tu kwa sababu ya kupigishia story, kupotezea muda. Alikuwa anasema real things. Na ukisikia mwenye nyumba kwenye Biblia mara nyingi ilikuwa inamuongelea Mungu. Nasema kwenye nyumba kubwa kuna vyombo mbalimbali, si ndio? Inazungumzia Mungu, na sisi tuliomo humo ni watu wa nyumbani mwake Mungu, si ndio? Sasa huyu anapeleka ripoti kwa wale waliokuwa wanatakiwa kuwepo mle kwenye ile nyumba. Anapopeleka ile ripoti, alipomwambia, akasema yule mtumishi akarudi akampa bwana wake taarifa. Ndipo yule mwenye nyumba akakasirika, akamwagiza yule mtumishi wake akisema, nenda upesi kwenye mitaa na vichochoro vya mjini, uwalete maskini, vilema, vipofu na viwete. Umeona? Sasa hiyo unaweza ukasema ndio maana wanasema ukiandaa party walete nini nini. It's okay. Angalia context ya hichi ninachokizungumzia sasa, kwamba kulikuwa kuna walioalikwa ambao walikuwa wengi sana, lakini kilichotokea, utayari kwa wale waliokuwa wametakiwa kufanya hicho walichotakiwa kufanya haukuwepo. Kila mmoja alikuja na excuse, na hilo jambo lilimuudhi mwenye nyumba. Sasa mimi najiuliza tu, ile kibinadamu binadamu, kwa nini akasirike? Ina maana alikuwa anawatarajia, ameweka kila kitu kwa ajili yao, anawatarajia. He was expecting them. Ni kama Mungu anavyotu expect kufanya baadhi ya vitu. Anatutarajia, anakutarajia uzungumze na huyu, anakutarajia ufanye hiki, lakini excuses, bwana, sasa unajua Jumamosi hii, sasa Jumamosi hii unajua hii, anyway, tufanye siku nyingine. Umesikia excuses zile. Mwingine anasema mimi nimeoa siwezi kuja bwana.
Akasema nenda upesi kwenye mitaa na vichochoro vya mjini, uwalete maskini, vilema, vipofu na viwete. Ina maana hawa hawakuwepo. Sasa sio kwamba Mungu hawataki hao. Naomba uelewe context kwamba mwaliko ulikuwa kwa ajili ya watu wengi, na hao waliokuwa wamefuatwa hawakutaka. Ni sawa sana Yesu alisema alikuja kwa walio wake, na hao walio wake wakamkataa, bali wote. Kuna kitu cha utayari. Kuna pande mbili, kuna mtumishi na kuna wale walioalikwa. Lakini pia pande hizi zote mbili zinaweza zikaswitch. Kuna watumishi wengine hatuwaoni hapa. Utaelewa. Mstari 22, yule mtumishi akamwambia Bwana, yale ulioniagiza nimefanya, lakini ipo bado ipo nafasi. Yes. Asema nimefanya, lakini bado ipo nafasi. Ndipo yule bwana akamwambia mtumishi wake, nenda kwenye barabara na vinjia vilivyoko nje ya mji, na uwalazimishe watu waingie, ili nyumba yangu ipate kujaa. Naona Mungu anawazaje? Anamwambia nenda uwalazimishe. Neno uwalazimishe ni neno compel, ni kuweka msisitizo. Yaani ni kuweka msisitizo. Ndio maana tunahitaji kuomba na kwenda, kwa sababu ukienda unakuwa una nguvu ambayo yule mwenyewe hawezi kuelezea. Bwana, sisi sijui hata kwa nini nimekusikiliza sana. Amen. Basi niongoze tu. Yaani anajikuta hiyo compelling power inamlazimisha mtu, hawezi kukukataa. Anakukataaje? Umeenda na nguvu ya Mungu. Anakukataaje mtu wakati wewe umeenda na nguvu ya Mungu pale? Wakati umeenda na majibu. Wengine wanawakataa watu kwa sababu huna majibu. Ukimjibu mtu swali lake ni rahisi sana kukubali. Mungu hawezi kutuambia twende kama anajua sisi hatuna uwezo huo. Na uwezo tayari ulikuwa umeshakuwa ndani yetu. Huyu bwana akaambiwa nenda tena. Huwezi ukaja ukasema juzi nilishuhudia mtu mmoja. Go again. Go and compel them. Nenda tena ukawaambie mpaka nyumba yangu ijae. And mind you, nyumba ya Mungu haijai. Ikijaa tunapindua huko, tunasogeza. Kila siku itabidi tuwe tuna nafasi, kwa sababu nyumba tulio na focus nayo ni mbinguni. Hata upeleke watu bilioni 7 bado kuna nafasi. Inamaanisha every time unatakiwa uende. Kila wakati unatakiwa uende. Kila wakati unatakiwa uende. Go and compel them. Nenda uwalazimishe. Sio ya mtutu. Kuna ulazimishaji wa kiroho ambao ukifika mtu akukatae. Kuna ulazimishaji wa kiroho ukifika pale mtu anapoa mwenyewe, haijalishi ana status gani. Anasema ndipo yule bwana akamwambia mtumishi wake, nenda kwenye barabara na vinjia vilivyoko nje, nenda kila mahali. Inamaanisha nini? Yuko kwenye barabara huko, huko hakwenda. Popote unapokuwa una uwezo wa kufikia, nenda mwambie. Yaani inamaanisha nini? Every opportunity you get to meet with someone, mlete kwenye nyumba ya Bwana. Tunatakiwa tu empty hell na tuijaze mbingu. Akasema nenda kwenye barabara na vinjia vilivyoko nje ya mji, unawalazimishe watu waingie, ili nyumba yangu ipate kujaa. Kwa maana nawaambia, hakuna hata mmoja wa wale walioalikwa atakayeionja karamu yangu. Mimi nilidhani ameachana nao tu, kumbe bado uko nao.
And we still have chance ya kuwasababisha watu waje kwenye karamu ya Mungu. We still have chance. Kwa hiyo kitu cha pili katika yale mambo niliyokuwa nimesema, la kwanza lile nilisema maombi, ya pili ni watendakazi shambani, yani watendakazi katika Injili, laborers in evangelism. Na sio kwamba hiyo inamwacha mtu kwa sababu mimi sio mwinjilisti. Kila mtu ni mwinjilisti. Kila mtu ni mwinjilisti. Kama hakuna watu wanaokwenda, inamaanisha hakuna watu wanaokuja. Sijui umenielewa? Kama hamna mtu anayekwenda au hakuna watu wanaokwenda, hakuna watu wanaokuja. Lazima kuna mtu anakwenda. Lazima kuna wanaoenendeni. Lazima. Mungu hawezi kutuambia kitu ambacho hatuwezi kukifanya. Hawezi. Alijua uweza uko ndani yetu. Alijua. Na sehemu Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia ifanye kazi ya mwinjilisti. Leo hii tunakumbushwa tuifanye kazi ya mwinjilisti. Hebu tuachane na yale mambo ambayo tunayafocus kwanza sana kwa ajili ya utukufu wa kupeana sisi kwa sisi. Umeona kwamba ni labda nikipata pesa ndo nitahubiri. Si unajuaga ile? Ngoja nitafute pesa kwanza, sishazipata nihubiri. Au nikishakuwa vizuri tu, nikipiga chap, nikipiga chap, yani unapiga mipango hiyo. Alafu tunakwama. Watu wa Mungu, Injili, kumwambia mtu habari njema za Yesu ni sasa hivi. Huwezi kujua mtu unayekutana naye kesho yake ikoje. Huwezi kujua habari unayomwambia itamsaidia kiasi gani. Nilitoaga mfano siku moja hapa nikasema hivi, Anania angeambiwa kipindi kile na Yesu kwamba aende, kuna mtu anaitwa Sauli yuko sehemu anamsubiria, afu Anania angesema kama vile alivyosema kwamba huyu jamaa bwana, nimesikia habari zake, anaua watu, anatesa kanisa. Yesu angemwambia we nenda, mimi nimemtokea. Anasema yule anabadilika badilika sana. Si ndio hizo excuses tulizonazo? Yaani ghafla tunakuwa tunawaza zaidi ya Yesu, yani tuna akili kuliko Yesu. Ghafla sana tunakuwa tuna akili sana kuliko Yesu au kuliko Mungu. Yaani ghafla sana unamuedit kila anachokuambia una edit, bwana unajua. Paulo angeandika vitabu vingapi sasa kama asingekuwa ameshuhudiwa? Anania alienda pale akamgusa, akamwambia kwa lugha ya sasa hivi, kwa sababu ukisoma kama kwenye tafsiri yenyewe inasema brother Saul, ungesoma sasa hivi ungesema kaka Sauli, Yesu aliyekutokea Dameski amenituma nije kwako. Inatakiwa kila mmoja awe na maswali katika upofu wa mtu mmoja ambaye hamjui Kristo. Mwambie sister so and so, kaka so and so, swali ulilonalo ninalo jibu lake, na itajulikana tu kwenye yale maongezi, na Mungu atakuwa hajakutega kama unavyodhania. Fikiria tu, hebu ikufikirishe hii leo kwamba kama sio mimi ninayekwenda, ni nani atakwenda? Na hii yote ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hamna hata mmoja mwenye uwezo wa kuokoa nafsi. Never. Watu wote ambao mimi nimewahi kuwafikia, kuna mtu mmoja nilimfikia siku moja, yeye alikuwa na shida, actually alikuwa na, yani sio yeye, amemleta kaka yake, lakini sura yake na mambo yake yote yalikuwa haina ushirikiano kabisa. Mimi nilikuwa natakiwa nimhudumie kaka yake tu, Havina ushirikiano kabisa, yani hata sikuwaza. Lakini nikamsikia Roho wa Mungu ananiambia kuhusiana na kusoma tu Yeremia 29:11. Kitu ninachomwombea yule mtu ambaye wamemleta hakihusiani na Yeremia 29:11. Yaani kiukweli kwa haraka, huyu ana changamoto ya ukichaa. Mimi nasoma Yeremia 29:11. Lakini sikia nisome hivyo. Wakati nimesoma ile Yeremia 29:11, yule ambaye sura yake ilikuwa haina hata ushirikiano alikuwa analia. Okay. Kumbe utii utakufanya ujibu maswali ya mtu ambaye hajakwambia na hajamwambia mtu yoyote na hawezi kumwambia mtu mwingine yoyote. Tuko wangapi ambao tuko intentional, tuna Bwana, yani enough of this, kwamba mimi lazima nitamwambia tu mtu habari ya Yesu. Naweza nisiwe na ufundi sana, naweza kabisa nisiwe na ufundi sana wa kuongea, lakini nimeamua ni kama Yesu ndo atazungumza na mioyo ya watu, mimi nitazungumza. Biblia inasema funua kinywa chako nami nitakijaza. Hata pale kwenye Matendo ya Mitume pale walipokuwa wamekamatwa, wanakamatwa sana, wakaambiwa msio na wasiwasi. Nadhani Yesu aliwaambia msio na wasiwasi. Msio na wasiwasi, mtajibu nini mbele zao? Itakuwa mtakapokuwa mbele zao mtapata cha kuzungumza. Issue inakuja, swali ni kwamba je, una utayari? Utayari ndio unaotufanya sisi tuweze kuwafikia hawa watu. Amen. Tusimame. Ni lazima tuweze ku maintain moto kwenye madhabahu zetu, kwenye sehemu za maombi yetu. Lazima tuweze ku maintain moto kwenye madhabahu zetu. Roho Mtakatifu tu ndiye anayeweza kutuwezesha katika hili. Tumeona tangu enzi za kina Petro, ni Roho Mtakatifu anaweza kutuwezesha. Lakini je, swali lililopo ni kwamba can we, tuna uwezo wa kuitikia katika enendeni? Kuna mtu yuko tayari jamani kumfikia mtu fulani? Wewe usijali kwa ule utaalamu. Kuna mtu yuko tayari? Nyosha mkono tuone. Mungu naona tuangalie. Tuko tayari. Then we will pray. Hapo hapo kila mmoja popote alipo tunaomba kwamba Roho Mtakatifu, Biblia inasema muombeni Bwana wa mavuno. Yule Bwana wa mavuno, yule Bwana wa mavuno ndiyo Roho Mtakatifu. Yule Bwana wa mavuno.